Angalia PerfectoTV for the latest trending news, music, fashion and sports.
Mambo ni hivi, mambo ni moto. Kwa mujibu wa shirika la wambea duniani Shilawadu linadai kwamba eti jinamizi la kuvunja magrupu vikundi linawanyemelea ndugu zetu. Walianza vizuri, sasa hivi kuna sekeseke zito inasemekana, lakini hayo yamebainika baada ya kuonekana ndugu yetu akitoa povu la kikulacho. Sasa sisi tunamalizia kwa kusema kinguoni mwako. Hello, bwana harusi mtarajiwa.
Niambie.
Poa, ndugu yako hapa Sudi Brown.
Niambie bro.
Poa, wapi hiyo Stamina?
Nipo tu milishemisha hapa.
Mzee baba.
Niambie.
Kikulacho, kikulacho
Eh? Huo si msemo unasema kikulacho kinguoni mwako.
bwana, kikulacho kinguoni mwako. Mimi kinachonila nguoni mwangu bwana askofu, Stamina kinachokula nguoni mwako.
Wala askofu. Askofu kafanya kitu.
Yaani nikisema kauli hiyo manake lazima kuna jambo tata, si ndio?
Ah, hamna, huo si msemo tu wahenga hao.
Au ni kibao kipya?
Ah, hamna, sio kibao kipya. Wewe utakuwa umeona kwenye status bwana Sudi.
Watu wametafsiri tofauti hivi. Ukiingia wasfa kwenye nani Rostam pale, wewe na Roma, nani ndo mzungumzaji, nani ambaye anauchukua ule wasfa?
Ah, hapo ni Roma hapo.
Do, kikulacho kikulacho.
Wewe hutaki kutengeneza vitu bwana.
Mgao wa
Eh?
asilimia za mgao zinaendaje?
Asilimia za mgao sawa. Asilimia za mgao sawa, si kazi. Kwa hiyo tunafanya kwenye mipango ya usawa.
70 kwa 30.
70 kwa 30 tena hiyo sasa kuna usawa hapo brother.
Kumbe kuna ngapi kwa ngapi?
Hamna, mimi na Roma tunafanya kazi kama timu. Kwa hiyo timu kama timu manake haiwezekani eti kombe likachukuliwa wakasema basi mimi nitachukua mikono, huyu atachukua kikalio, huyu atachukua nini, hamna. Yaani timu ikibeba kombe, ibeba kombe, kombe linakuwa ni la timu. Kwa hiyo
Shilawadu anasema kwamba ule wasfa ambao unaingia kupitia mtandao wa kijamii wa YouTube ule ndo unaleta tatizo la kikulacho.
hamna, wafu huwezi amini wala. Yaani wala si ni watu ambao tunaishi vizuri sana, tunaheshimiana. Unajua apati ya kuwa kama marafiki kwenye muziki, sisi hatujaokotana okotana tu kama watu wengine wanavyookotana. Sisi hatujaokotana, sisi ni familia. Kwa hiyo kuna connection, mke wangu mimi na mke wa Roma, connection mimi na Roma. Yaani sisi tunaishi kama family, sisi hatuishi kama maisha ya kisanaa ya kawaida. Sisi ni familia. Matatizo mengi mengine ambayo ni ya kijamii ya kawaida ambayo si ya kimuziki tunasaidiana. Kwa hiyo sisi we family. Familia siku zote haijawahi kutetereka na chochote. Kwa hiyo sisi hatukuokotana wala hatukupata mizuka tu ya kuamua kufanya kitu. No. Tulikaa chini kwa sababu ya undugu na ukaribu. Kwa hiyo sidhani kama kuna lolote ambalo linaweza likawa linaenda ndio sivyo. Na hilo swala YouTube wewe ndio unaniambia brother, kuna nini?
Shilawadu anasema limewagombanisha kwa sababu zile video zenu zote zinapanda kwa Roma. Kwa nini sasa msisuluhishe tatizo kwa kufungua akaunti ya pamoja?
Wala tujagombana kwa sababu hiyo, wala tujagombana kwa sababu hiyo, wala tujagombana kwa sababu hiyo, wala tujagombana kwa sababu hiyo. Na video mpaka imepandishwa kwenye account ya Roma, maana ni makubaliano ya mimi, Roma, Moko, Musa Babas, Pazi, J1, Remi, yani ni Rostam team yote imekubali kwa sababu ya wingi wa nini subscribers, sijui naomba Kiingereza. Umeona? Kwa hiyo ni tumeamua wote kwa mimi na wao hatujagombana, tunagombanaje bwana, kwa tengeneza ugomvi?
Kwa hiyo mmegombana kwa sababu ya nini? Si umesema hapa muda sio mrefu.
Ah, we, hamna bwana, mimi na Roma hatujagombana, tuko vizuri. Tena na hivi tumeanza tour yetu tena ni vizuri. Tumeanza tour yetu. Tusaidie brother Shilawadu kwa promotion. Tumeanza tour yetu kwa ya mikoani na tunaanzia Igunga, kwa hiyo tunaenda Babati, kwa kila kitu kiko vizuri.
Au umemind zaidi baada ya kukataa kupledge?
Kupaje?
Baada ya Roma kugoma kupledge, yani kuvunga hivi kwenye masuala ya vikao vya harusi yako.
Ah, tena wewe mstari wa mbele, alafu kitu usitake nitoe siri bwana. Huyo best man wangu wa harusi yangu bwana, hebu usimguse bwana. Huyo best man wangu anapati kubwa na huyo ni moja kati ya watu ambao yani yeye Musa Babas nadhani ndo anaongoza kwa Kwa kutoa asilimia kubwa katika mchango ambao hata wewe mwenyewe mpaka sasa hivi hujasema unatoa shilingi ngapi.
Ka pledge ngapi?
Kila siku unaniambia hiyo nimo umo vipi? Toa hela Sudi.
Milioni 3.
Nakufa hapa, yani mimi nitakachokifanya nakufa da, alafu nafufukia Chalinze, alafu nakufa tena Morogoro.
Da, wewe basi hutaki hela.
Kweli bwana, yaani Roma na Musababa ndio wameongoza katika watu ambao wametoa ahadi zao za hela nyingi. Nashukuru kwa watu wote ambao pia wanasupport. All good.
Sasa tatizo liko wapi ambapo mmenani? Makando kando yako wapi?
Bwana we vipi? Nani kagombana nani? Mtu ache Sudi wala.
Mambo ya kikulacho.
Sasa hatuwezi kugombana, ile ni status tu. Alafu hata kwani kikulacho lazima ni mlenge Roma? Mimi sina washikaji wengine pia labda wa karibu, labda na watu wengine wa karibu. Sio lazima wawe Roma bwana. Mimi na Roma we good. Show zinaendelea kama kawaida. Sasa labda utuambie bwana, show yetu ile ya Ushirawadu tunaipigaje Zanzibar pale?
Nani huyo amekuzingua sasa katika hao washikaji zako kama sio Roma?
No, kuna mwana mwingine tu hivi. Yaani vitu vyetu vya siri vya ndani vya mimi na yeye ndo design kama anakuwa anavicholesha tu.
Kafanya nini?
Kwa hiyo unayemwamini pia sometimes anaweza kawa sio huyo.
Kacholesha nini? Mchongo gani mzee baba?
Michongo tu ya kawaida ya kimaisha ya kawaida, wala haisani na masuala ya muziki. Ni mwana wa mtaani tu wa kawaida.
Michepuko?
Bwana we, nigombanishe na ndoa yangu, sina mchepuko mimi, nina mke mmoja tu.
Mtarajiwa. Mambo ni hivi, mambo ni moto.
For more exclusive kutoka PerfectoTV, subscribe kwenye YouTube. Na pia unaweza kufollow PerfectoTV on Instagram na Perfect Crispin on Twitter, Instagram na Facebook.